Asalamu alaykum jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za mchana ndugu zangu. Kikubwa sisi bwana, mtu ambaye anajua timu ya wanahabari wala hapati shida. Timu ya wanahabari wa michezo bwana, always sisi tuko vizuri. Hatujawahi kuwa waoga wa mechi wala hatujawahi kuogopa mpinzani. Kikubwa huwa tunawaheshimu tu wapinzani. Tunachoomba ni kitu kimoja tu. Mmehitaji mechi, basi kusiwe na mamluki, kusiwe na vidhibiti vyovyote. Nyie kama bodi ya ligi tunawafahamu, wafanyakazi wenu tunawafahamu. Asije pale mtu akasema sijui mfagiaji, sijui yupo kwenye jengo mlinzi. Sisi hatuna shida. Muhimu mpira dakika 90. Mchezo ni, naamini mpira ni mchezo mmoja wa mapenzi, wa furaha, si ndio? Unaleta amani. Kwa hiyo sisi tutakuja pale kwa nia moja tu, kupambana, kushinda na kuendelea kuweka heshima yetu, kwa sababu hakuna timu iliyotufunga mpaka sasa. Kwa hiyo tunaamini hata nyie hamwezi kuvunja huo mwiko. Na sio mechi ya kwanza tunacheza na nyie, tushawashughulikia sana, tutaendelea kuwashughulikia. Captain
Karibu kapteni.
Habari za mchana bwana. Mimi binafsi kwanza tuwapongeze bodi ya ligi kwa sababu mimi sikutarajia kama wangefikiria kuwa na kitu kama hichi, kama bodi wanatambua sisi wanahabari tunachofanya ligi yetu kuwa bora. Bila sisi pengine taarifa zisingeenda mbali, na wao pia wamesimamia, kwa tuwapongeze na wao. Lakini jambo la pili, kuelekea mchezo wenyewe tumejiandaa. Mimi ndio mfungaji bora mpaka sasa wa mechi zote ambazo wanahabari tunacheza. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kesho na, yes, akifuatia Mkeyenge ambaye alifunga hat-trick, yes, alifunga hat-trick akiwa timu ndio.
akifuatia Mkenge. Hat-trick captain, beki akiwa mchezaji wa timu ya taifa.
Kwa hiyo tuambie kwamba tuko vizuri na wachezaji wote. Leo pia tutakutana kwa ajili ya mazoezi mepesi ya mwisho. Sisi tuko field kila wakati. Sasa tunaweza kushangaa bodi ya ligi watu wako ofisini wanatufungaje? Kwa hiyo itakuwa ngumu, na tuahidi tu kupitia press kwamba kesho bodi ya ligi tutawafunga si chini ya magoli matatu.
Itakuwa ngumu.
Si chini ya magoli matatu. Nadhani tukifunga magoli machache tutavunja timu.
Haina haja kuwepo.
Kwa hiyo watu kesho waje Gwambina pale kuanzia asubuhi, timu imekamilika, maandalizi yamekamilika, na kamati yetu ya ufundi sisi tumejiandaa kote kote. Ligi yetu ni ya 5 kwa ubora Afrika, na Afrika tunakwenda kuonesha kesho kwamba sisi pia ni Waafrika na tulikuwa tunaandika.
Ni Waafrika. Tushawatuma Achazi na Alikamwe wapo kazini.
Na Alikamwe tayari wako kule wanatengeneza mazingira. Tunajua mechi inahitaji nazi ngapi.
Kocha wetu sisi ni Karim Boimanda. Yeye tumeshamtoa, yeye hayupo.
Boimana tumeshamtoa, hayupo kwenye nani, tumewaachia bodi.
Sawa. Hamna shida. Beki mchawi?
Tukutane kesho bwana, tusiongee mengi, wataanza kushtuka.
Hamna shida.
Tukutane kesho pale Gwambina asubuhi, watu waje waone mchezo na tuna hakika tutashinda.
Kwa kuwa yeye hakuwa peke yake katika benchi, alikuwepo yupo yeye. Unajua timu ya wanahabari ina walimu kwenye leseni A, B zote za CAF. Kwa hiyo nafikiri kwa kesho tunaweza tukamtumia Zaka, pamoja kwamba timu yake matokeo yake sio mazuri sana kwa muda mrefu. Kwa kesho itakuwa ni kazi ya wachezaji, mwalimu atasimamia tu.
Na kukuongezea, ujue sisi timu yetu ina makocha wengi ulivyosema. Tulikuwa na kocha msaidizi alikuwepo Wilson Oruma ambaye tulimtoa kutokana na timu ilikuwa haichezi vizuri. Tukamwacha Chazi Abel ambaye aliongoza timu kwenye mchezo mmoja tu. Ambangile alikuwepo na yeye sasa hivi ataongeza nguvu, anaoa sasa, tumemwachia akae huko.
Anaoa, tumemwachia hapa pale ya kuoa.
Kwa hiyo Zaka atasimamia timu,
Kwa sababu alifungiwa, sasa tunataka tumrudishe kwenye fomu.
tumrudishe kwenye fomu, na atatumia nafasi hiyo kuwaomba radhi bodi ya ligi ambao aliwakosea kwa kuwafunga sasa kesho.
Bodi ya ligi.
Kwa hiyo tunaamini kila kitu kiko sawa.
Itakuwa sawa.
Ndio.
Swali la pili. Swali la pili. Swali la pili.
Maswali hawana. Yeye John uwanjani. Maswali mtapata pale pale majibu. Au unasemaje?
Njoeni uwanjani, maswali ya nini? Kesho waje uwanjani, waje waone tunavyowashughulikia bodi.
Sawa.
Kuja kuketi hapa kama mtaalamu, kama kocha mwenye CV kubwa kuliko kocha wote wa hiyo timu ya wanahabari, na ndio sababu kama mmewasikia vizuri hapa wakati wanazungumza, cha kwanza kabisa wamesema kocha wetu Boimanda tumemtoa. Sio kwamba wamenitoa, ni kwa sababu wanajua mimi sasa nalipwa pesa nyingi kwenye hii timu. Kwa hiyo kwa mchezo huu watanisamehe, siwezi kubakia kwao. Kwa hiyo mimi najitambulisha rasmi kama kocha mkuu wa timu ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na sina haja ya kutumia muda mwingi kuelezea CV yangu kwenye hilo jambo. Nafikiri watu wanafahamu mambo yangu. Kwa hiyo wanafahamu, ndio sababu wao wametumia muda mwingi kunizungumzia mimi kuliko kuzungumzia masuala ya kiufundi. Kwa ujumla sisi tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo, sababu sisi ndio tumeuandaa. Wazo la kuwa na huu mchezo tulilipata muda mrefu sana, Nyuma, na tangu hapo sisi tulianza maandalizi lakini tulifanya busara ya kuwasiliana nao, tuliwaandikia barua ya kuwaomba, nao wakakubali. Ndugu zetu tunawashukuru sana, wakakubali kucheza na sisi. Sijui sasa kama baada ya hapo walianza mazoezi, si jambo letu. Sisi jambo letu ni kwamba tuliendelea na maandalizi na timu yetu iko vizuri. Tunashukuru Mungu kwamba mpaka muda huu tunavyozungumza tupo hapa kwa sababu tu ya huu mkutano, lakini baada hapa tunarejea kwenye kambi yetu.
Kambini.
Tunarejea kambini ambako tutafanya maandalizi ya mwisho kabla ya kuibuka pale kwenye uwanja wa Gwambina Lounge Chang'ombe saa 2 kamili asubuhi ili tukamilishe hilo jambo. Kiufundi niseme tu timu yangu ina wachezaji wenye sifa zinazotosha kukabiliana na timu ya wanahabari ambao kwa bahati nzuri na wafahamu sana. Ni timu ambayo nimeifundisha, kwa hiyo si katika vitu ambavyo siwezi kuacha kuvitaja, kujivunia kwamba ukiwa unacheza na timu ambayo umeshaifundisha unajua udhaifu wao, lakini unajua pia wapi wako vizuri. Kwa hiyo najivunia hilo jambo na nitalitumia kwenye kuhakikisha naisaidia timu yangu ya wanahabari, timu yangu ya bodi ya ligi kupata ushindi. Ya, kunradhi jamani, timu yangu ya bodi ya ligi sio timu ya wanahabari. Nimeteleza kidogo, ulimi hauna mfupa. Ya, kwa hiyo sasa nisizungumze mengi, ni wasihi tu ndugu zangu wapenzi wa ligi kuu ya NBC, wapenzi wa ligi ya Championship, wapenzi wa ligi ya First League na watu wa mpira kwa ujumla, wajitokeze kesho kwenye uwanja wa Gwambina Lounge pale Chang'ombe. Kutakuwa na mchezo mzuri, na hakika kutakuwa na mchezo mzuri kwa sababu nakubali wanahabari wana vipaji, wana wachezaji wazuri, lakini pia bodi ya ligi ina timu nzuri. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao si sawa kukosa. Ni kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba ni mchezo maalum, tunawashukuru sana wanahabari. Kwa hiyo hilo jambo halizuii sisi kuwafunga, tunawashukuru, lakini itakuwa ni vema wakiondoka wakijua sisi ndio tunaosimamia hizi ligi. Nimpe nafasi sasa nahodha wangu azungumze. Karibu sana.
Nahodha wa timu gani sasa?
Nahodha wa timu ya bodi ya ligi kuu Tanzania.
Asante wanahabari. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Sisi kama wachezaji wa bodi ya ligi, sisi kwa kweli hatuna hofu, tumejiandaa vizuri kama mwalimu alivyoweza kueleza hapa. Tumekaa kambini na sisi kazi yetu kubwa ni kwenda uwanjani kutekeleza yale ambayo mwalimu ameweza kutufundisha. Kitaaluma na kiufundi sisi tuko vizuri katika maeneo yote, na tunawakaribisha wadau wote kwamba kesho wamesema kwamba hawajawahi kufungwa. Sasa sijui rekodi yao wameitoa wapi, lakini kesho wanakufa. Idadi ya magoli siwezi kuitaja sana hapa kwa sababu jukumu kubwa la sisi wachezaji ni kwenda kutekeleza yale mwalimu ambayo ametufundisha, na ninaamini kabisa kwa jinsi ambavyo sisi kama wasimamizi wa mpira wa miguu Tanzania, kwa nafasi ambayo tumeipata kuwa 5 star in Africa, maana yake ni kwamba sasa tunakwenda kwenye vitendo kuonyesha kwamba bodi ya ligi na sisi tumo pia katika hiyo hali. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wa mchezo wa mpira kwa ajili ya mechi ya kesho. Sisi tunakwenda kufanya mambo ambayo ni makubwa sana. Hawa waandishi wa habari pamoja na ni wadau wetu, lakini kesho wanakwenda kufa. Kesho wanakwenda kufa idadi ya magoli. Mwalimu ameshatuelekeza kwamba ni ndege gani ambayo tunaweza tukawafunga. Hatuwezi kuisema hapa, lakini sisi kiufundi tuko vizuri, na kwa maana ya kwamba kama alivyosema kocha wangu, baada ya hapa tutarudi kambini kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho leo jioni kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo nakaribisha wote kesho saa 2 pale Gwambina, uwanja wa TCC Club, mje muone kandanda safi kati ya waandishi wa habari pamoja na staff wa bodi ya ligi. Asanteni sana.
Asante sana captain. Kuna maswali? Hakuna maswali, hakuwezi kuwa na maswali.
Swali lipo.
Sawa.
Tumesikia mnazungumzia ishu ya masuala ya kiufundi. Labda mfafanue kidogo ufundi huo ni upi?
Ufundi, tunapozungumzia ufundi kwenye mpira wa miguu, ufundi ni masuala yote yanayohusisha utaalamu wa mpira wa miguu. Unachezaje mpira, unafanyaje mbinu, pamoja na masuala mengine ya kumdhibiti mpinzani ili uweze kupata ushindi. Sio hayo unayoyafikiria wewe. Sisi hatuko huko. Kuna swali jingine jamani? Kuna swali? Hakuwezi kuwa na swali. Karibuni sana wale wanahabari ambao mkipima kikosi chenu mnaona kidogo kina mashaka mashaka, karibuni bodi ya ligi.
Njoeni mtushangilie sisi na hamtokwama kwenye maisha yenu. Asanteni sana jamani, na nadhani kama hakuna swali basi tumalize mkutano wetu, na niwakumbushe tu kwamba ni kesho saa 2 kamili pale Gwambina Lounge. Kila kitu kiko vizuri na watakaohudhuria hakika hawatojutia.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.